Tuna miradi mingi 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 mikubwa inaendelea. Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Mama Samia ametusaidia, ametujengea hospitali za wilaya katika halmashauri zetu zote 8. Na mwaka huu halmashauri zote zimepata fedha za kuongeza majengo ambayo yalikuwa yanapungua, na ile ambayo ilikuwa imeachwa nyuma ya Muleba peke yake yenyewe peke yake imepatiwa shilingi bilioni 1.8 ili ijengwe kwa kasi. Lakini katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia tumeweza kujenga shule mpya mpya kabisa za msingi na sekondari 65. Vyumba vya madarasa tumejenga vingi vya kutosha, lakini mwaka huu pekee Dr. Samia ametuingizia kila halmashauri shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuongeza vyumba vya madarasa. Bandari yetu hiyo ya hapo mjini na ile ya Kemondo zimepatiwa shilingi bilioni 39.5 ili zikarabatiwe ziwe na muonekano wa kisasa. Na ile meli kubwa iliyojengwa Mwanza ambayo mmeiona imefanyiwa majaribio itakuwa inazunguka inafika mpaka Bukoba na inaenda nchi jirani. Kwa hiyo tutaweza kuuza bidhaa zetu nje ya nchi kwa usafirishaji wa meli. Lakini kwenye uwanja wetu wa ndege huu mdogo wenyewe umetengewa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la mawasiliano na kuweka taa ili hata pale kunapokuwa na ukungu na changamoto za mvua ndege ziweze kutua bila matatizo. Barabara za njia 4 zitakuja mpaka stendi kuu, lakini hapa Bukoba mjini, hapa manispaa hapa, tunakwenda kujenga kilomita 15 za lami. Hiyo kama hiyo haitoshi, lakini pia tutajenga na kingo za mto Kanoni ili kudhibiti mafuriko. Tuwahimize watoto wetu, vijana wetu wafanye kazi kutumia fursa hizi. Serikali inaweka nguvu kubwa kwenye miradi hii ya kilimo ili kijana wako amiliki ardhi sasa. Kuna raia wengi ambao si Watanzania wanatudai NIDA. Kwa nini wanatudai? Walikuja hapa kama wafanyakazi mashambani, wameishi, wamezaa au wamezalishwa. Leo hii na wenyewe wanajiona ni Watanzania na wanadai haki za kupata vitambulisho vya Watanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, watawahi kuchukua ardhi kwa sababu wao wana nguvu za kulima kuliko sisi. Watawahi kuchukua ardhi, watoto wa Kitanzania, watoto wa Kagera watakosa. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mtu aweke nguvu kwa watoto wake na wanafamilia yake kuhakikisha fursa tunazozitaja wanazitumia wao. Mimi huwa ninamtazama Leonard Kachombenao, kila nikimwangalia namwambia wewe una baraka za aina yako kwa Mungu. Anapenda sana watu wa Kagera, anawasaidia sana, anahangaika na miche na anaitoa bure. Lakini bado watu hatuioni hiyo fursa. Mikoa ya wenzetu miche wananunua, lakini yeye anaizalisha na kuitoa bure. Anahangaika. Alafu nikaenda nikakuta mahali hivi ameomba eneo wamuongezee ili azalishie miche, wakasema hatuwezi kukupa. Jamani, wakati wa maendeleo ni sasa, wala sio kesho. Tuwaunge mkono wale wote ambao wanaonyesha nia ya kuongeza kasi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Kagera. Viongozi wetu, mashehe wote wawili, pamoja na kuzungumzia masuala ya Ramadhan, zaka na kadhalika, lakini wamezungumzia umoja, mshikamano na kutuasa tusiwe na husda. Lakini husda kwa kiasi kikubwa inachochewa na umasikini. Pale ambapo wewe huna, unamuona mwenzako anacho, roho inakuuma, na badala ya kumuuliza alipataje au kutumia fursa ya kusaidia na wewe kupata, unaanza kumpiga vita na kupambana naye. Sisi tumeelezwa kwa Kiarabu hapa, lakini niwaambie mashehe wetu, sisi kwa Kihaya hapa tunaita ako ni kamnobele yako, na hako kamnobele tunakapiga vita kweli. Tumedhamiria kwa umoja wetu, hatutomruhusu mtu yoyote kututenganisha.
Hatutomruhusu mtu yoyote kutuchonganisha. Tutakuwa wamoja siku zote, tutasaidiana katika shida na raha, tutaungana katika kujiletea maendeleo yetu bila kujali imani za dini zetu, makabila yetu, tofauti zetu za kisiasa na mengine mengi. Sote ni timu moja, tuijenge Kagera yetu. Sote ni timu moja, tuache alama Kagera. Asanteni sana.